Kama mvua ilionyesha juzi, tusingeweza kupita. Nyinyi ndugu zangu wote ni mashahidi. Lakini leo Mheshimiwa Rais kasema hapana, haitoshi. Mbunge ameongea kukumbusha utekelezaji wa ilani. Mheshimiwa Rais ameridhia, tumepata barabara ya kilomita 12. Mungu atupe nini kama sio Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo kama kuna watu wanatakiwa kujivunia uwepo wa Mheshimiwa Rais ni sisi. Na ndugu zangu, tuna deni kubwa sana. Dhamira ya kweli na ya dhati ya Mheshimiwa Rais ndio imewaleta viongozi wetu hawa. Na hadhara hii ni ya kiongozi hapa, naibu waziri. Mustakabali tunaokwenda kujadili ni mambo yanayohusu maji. Mimi nilikuwa nataka niseme maneno machache tu kwa watendaji waliokuwepo katika kata hii. Jambo la kwanza, wahakikishe wanakwenda kusikiliza kero za wananchi kila siku. Sio mpaka viongozi waje ndio wananchi hao wapate fursa za kusikilizwa kero zao. Kwa hiyo niwaelekeze watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, mtenge siku za kusikiliza wananchi wetu hawa na kutatua kero zao. Na bahati nzuri tunaye afisa tarafa hapa, dada yangu jembe kabisa. Nikuombe muendelee kuwa na utaratibu mzuri wa kutenga siku za kuja katika mitaa hii kuwasikiliza wananchi hawa. Lakini jambo la pili, muende mkasimamie miradi ya maendeleo katika kata na mitaa hii. Ipo miradi mingi inatekelezeka, iende ikakamilike kwa wakati, lakini thamani ya majengo pamoja na fedha viendane. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nakuomba sasa nikukaribishe uzungumze na wananchi hawa. Kiu yao kubwa ni kukusikia wewe na ujumbe wako na kile ulichokuja nacho. Tunakushukuru kwa kutenga muda kwa kuja kutuona, na tunataka tukuchukue nafasi hii kuwapongezeni sana Wizara ya Maji kwa kazi kubwa mnayoifanya. Hongereni sana.